Swali lingine linasema, mimi kuna mtu nimemkopesha pesa, yaani hajanilipa. Sasa mimi wakati wa kutoa zaka ushafika, katika kugawa pesa zangu kwa 40 nitajumlisha na ile pesa iliyopo nje, yaani nilomkopesha mtu, au mimi silipi hiyo pesa zaka sababu sinayo? Jawabu ni kama inavyofuata, ni kwamba huyu uliyemkopesha pesa ama awe kama wanavyosema wenyewe wenye ilmu kwamba ni wafiyun maliyun, kwamba ni mtu ambaye kwamba anacho, si muflis, hajafilisika, na ana tabia ya kulipa, si kwamba yeye halipi. Hiyo kwanza ulitazame, je, huyu mtu anacho au kishafilisika, hana, kafilisika, hana kitu? Je, kama anacho ana tabia ya kulipa au halipi? Hilo ulitazame mwanzo. Halafu kuna mwingine uangalie, kuna hali tatu uzitazame. Hali ya kwanza, wewe ulipomkopesha huyu, je, muliekeana wakati wa kukulipa? Hamkuwekeana wakati wa kukulipa. Kwa hivyo ikiwa mumekeana wakati na ule wakati ushafika tayari, basi na huyo uliomkopesha kama nilivyokuambia ni mtu ambaye kwamba ana tabia ya kulipa na anacho, na wakati ushafika, basi utazitolea zaka. Umefahamu vizuri eh? Sikiza tena ninavyokuambia. Wakati mliowekeana, kama mliowekeana wakati umeshafika, uliyemkopesha anacho na ana kawaida ya kulipa, basi inakuwa hapo utatolea zaka pesa zako zote ikiwa mna ile iliyo mkononi mwake. Hali ya pili iwe wakati ushafika, lakini uliyemkopesha ana tabia ya kutokulipa, halipi au kafilisika, hana. Kwa hivyo katika hali kama hii pesa ile hutoitia katika hesabu ya zaka yako mpaka hapo utakapoipata utailipia mara moja, ala khilafi ahli ilmi, lakini hiyo ndiyo fatwa inayokwenda kama utailipia mara moja. Umefahamiana eh? Yani mtu ambaye kwamba alikuwa ama hana au anazo lakini tabia yake halipi, kwa hivyo zile hutii sabuni mpaka hapo ukijaliwa kuipata ile pesa yake, ndio tena utailipia zaka ya mwaka mmoja. Hali nyingine sasa, hali nyingine ni kwamba mmewekeana wakati vile vile, lakini wakati haujafika mliowekeana, wakati haujafika. Kwa hivyo inakuwa hapa atakayetoa zaka ni yule uliyomkopesha, sio wewe. Hali nyingine hamkuwekeana wakati kabisa na kukopesha, ukipata unilipe. Hali hii na ya mwanzo ni sawa sawa, mtoaji zako atakuwa ni wewe tu ndio utakayetoa zaka. Umefahamiana? Lakini ikiwa pesa hiyo unatarajia kuipata kwa sababu iko katika mtu yule mwenye sifa mbili, ana tabia ya kulipa na cha kulipa anacho, kwa hivyo itaitolea zaka wewe madamu hamjawekeana wakati. Hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.